Nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa kwanza, ufisadi wa makontena, waziri mkuu abaini makontena mengine 2431 hayajalipiwa ushuru, alitoa saa 3 kwa meneja apelekewe majina ya wahusika, aweka kiporo TRL kuhusu shilingi bilioni 13.5. Habari nyingine inasomeka wizi wa shilingi bilioni 13 ulipangwa hivi. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Nikielekea katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, habari inasomeka Magufuli awatangazia kiama wafanyabiashara. Rais John Magufuli ametoa siku 7 kwa wafanyabiashara waliopitisha makontena yao kinyemela na kuyaficha kulipa kodi, la sivyo yatakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Magufuli alitoa amri hiyo jana wakati wa mkutano wake wa kwanza na wadau kutoka taasisi ya sekta binafsi jijini Dar es Salaam, ambao ulijadili umuhimu wa sekta binafsi katika kukuza uchumi na wajibu wa serikali kutengeneza mazingira uwezeshi. Ujenzi kwenye bomba la Tazama waponza watatu Morogoro. Ni katibu mkuu TAMISEMI Jumanne Sagini ametoa siku 14 kwa maofisa watatu manispaa ya Morogoro kujieleza ili wasifukuzwe kazi kwa kuruhusu ujenzi kwenye eneo la bomba la mafuta la Tanzania Zambia Tazama. Jengo hilo la ghorofa 8 la hoteli ya Flomi limejengwa kwenye eneo hatari linapopita bomba hilo katika eneo la Msamvu mjini Morogoro. Nikielekea ukurasa wa tatu, habari pia inasomeka Profesa Lipumba, wafuasi wa CUF waachiwa huru. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi 30 wa chama hicho. Kwa pamoja wafuasi hao walidaiwa kula njama za kufanya uhalifu, kufanya mkusanyiko usio halali na mgomo baada ya katazo halali la polisi, na ilidaiwa kuwa Januari 27 mwaka 2015 maeneo ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote walidaiwa kula njama ya kufanya uhalifu. Ukurasa wa 4, habari kuhusiana na ufisadi wa makontena. Kama ulikuwa unadhani kupotea kwa makontena 349 bila kulipiwa ushuru ni ukwepaji kodi uliopitiliza, unajidanganya. Jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara nyingine ya kushtukiza bandarini baada ya kupewa taarifa kwamba kuna makontena 2431 yametolewa bila kulipiwa ushuru. Hili ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kubwa, Magufuli atoa siku 7 kwa wapigaji, awaambia wasipolipa kodi ndani ya muda huo wataisoma namba, afichua serikali kutopeleka fedha za maendeleo wizarani, amuonya mfanyabiashara anayetaka kumiliki ufukwe wa Koko. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Vigogo TRA wakutwa na mamilioni nyumbani, bosi mpya awataka watumishi wote kutaja mali zao. Kurasa za ndani, kituo cha redio chachomwa Zanzibar. Watu wasiojulikana wakiwa na silaha wamevamia studio za kituo cha radio Hits FM kilichopo eneo la Migombani mjini Unguja na kukichoma moto kwa kutumia mafuta yanayosadikiwa kuwa ni petroli. Akizungumza jana mjini Unguja, msemaji wa kituo hicho Juma Ayubu Mohamed alisema tukio hilo lilitokea saa 7:30 usiku wa kuamkia jana, ambapo zaidi ya watu 15 walivamia studio hiyo na kufanikiwa kuchoma moto. Nikielekea ukurasa wa 4, shule binafsi zapigwa marufuku kupandisha ada. Serikali imepiga marufuku wamiliki wa shule binafsi kupandisha ada kuanzia Januari mwakani. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya serikali kutoa tamko la kufuta ada na michango mbalimbali kwa shule zake za msingi na sekondari. Hili ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu. Gazeti Uhuru ukweli daima, jipu jipya makontena 2431 yatoweka bandarini bila kulipiwa ushuru. Habari hii mtazamaji inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ambalo tayari nimekusomea katika magazeti mengine. Dr. Magufuli awaonya vigogo wa kulipa kodi, amlipua mfanyabiashara maarufu nchini, amtaka amwogope Mungu. Pia habari hii inaandikwa ukurasa wa 4. Profesa Lipumba achiwa huru. Nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa pili, serikali yajipanga kuifumua TANESCO, itabaki na kazi ya kusambaza nishati tu, sekta binafsi kuzalisha na kusafirisha.
Serikali imesema inaendelea na mipango ya kulifumua shirika la umeme Tanzania TANESCO ili ifikapo mwaka 2022 shirika hilo lipewe majukumu mengine yakiwemo kusambaza nishati ya umeme, huku suala la uzalishaji, usafirishaji nishati hiyo likikasimiwa kwa kampuni nyingine za wawekezaji. Ukurasa wa tatu, Dr. Magufuli amethibitisha ubora wa CCM ni kauli ya Dovutwa. Soko la Kariakoo hatarini kufungwa. Serikali imesema italifunga soko la kimataifa la Kariakoo Dar es Salaam iwapo mazingira yake hayatakuwa safi ndani ya siku 14. Uamuzi wa kulifunga soko hilo ulitolewa jana na naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Kagyabukama Kiliba alipofanya ziara ya kushtukiza katika soko hilo. Nikielekea ukurasa wa tano kuhusiana na Profesa Lipumba aachiwa huru. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi 30 wa chama hicho waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya kufanya mkusanyiko usio wa halali. Hili ni gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ni habari zilizopamba ukurasa huu ni zile ambazo tayari nimekusomea karibu magazeti ambayo yametangulia kuhusiana na makontena, lakini pia Magufuli kutoa siku 7 kwa wakwepa kodi. Agizo la serikali, shule binafsi marufuku kuongeza ada, ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili, tumsaidie Magufuli kutumbua majipu ni kauli ya UVCCM. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umewataka viongozi wote nchini kumsaidia Rais Dr. John Magufuli kutumbua majipu kwenye maeneo yao badala ya kumshangaa. Nikielekea ukurasa wa tano, Mamalishe Magomeni akutwa akipika chakula juu ya chemba ya maji taka, TAMISEMI wairukia manispaa Kinondoni. Maofisa wa ofisi ya Waziri Mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI jana walishuhudia kuwepo kwa uchafu uliokithiri kwa mamalishe wa soko la vyakula la Magomeni wilayani Kinondoni mjini Dar es Salaam, Kinondoni mjini, na baada ya kufanya ziara ya kushtukiza na kukuta wanapika chakula karibu na chemba za maji machafu. Ukurasa wa saba, mila potofu za chochea utapiamlo Lindi, lakini pia manispaa zaagizwa kutenga maeneo yao ya wafanya biashara. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Jambo Leo, serikali adaelekezi shule binafsi Disemba 15. Habari hii kubwa ni kuhusiana na ile habari ya makontena ya bandarini tayari nimekwisha kusomea. Kurasa za ndani, serikali kubomoa choo cha kanisa la Gwajima. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imetoa miezi 3 kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kubomoa choo cha kanisa hilo kwa madai kuwa kimejengwa kwenye hifadhi ya barabara. Juzi TANROADS ilifika katika kanisa hilo lililopo Ubungo, Dar es Salaam kwa lengo la kubomoa choo hicho, lakini hawakufanikiwa kwa kile kilichoelezwa kuwa viongozi wake walikimbia. Lakini ukurasa wa 4, halmashauri ya Mafia yaingia kwenye kashfa, pia fedha za TASAFU zadaiwa kunufaisha wasio raia. Hili ni gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Gazeti Raia Tanzania ukurasa wa kwanza ni habari ambazo tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Aliyenusurika mgodini alalama kudhalilishwa ni katika ukurasa wa 3. Wachimbaji waliofukiwa katika mgodi wa Nyangalata wilayani Kahama miezi miwili iliyopita wameiomba serikali kupiga marufuku wananchi kuingia na simu za mikononi katika wodi za wagonjwa kwa kuwa hutumika kuwadhalilisha wagonjwa. Ukurasa wa 5, walimu wawageuza wanafunzi vibarua, lakini pia walemavu wajengewe miundombinu rafiki.